Friji
Ndio.
bwana, ulivyoitikia hiyo umenikumbusha mbali kwenye midahalo, yaani mtu huko anatoa mada afu ule mchagizaji wa kusoma ile ndo anaitikia hivyo. Bwana Friji Bovu, kikosi cha Simba kina uwezekano asilimia kubwa ya mastreka wake wale ambao wanawategemea ambao ni Selemani Mwalimu Gomez pamoja na Jonathan Sowah kukosekana katika michezo mitano hii ya mwezi Machi.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Na mwalimu tunaona katika mchezo uliopita wa dabi alijaribu kuanza na namba 9 ambayo sio asilia namba 9 Ino Loemba.
Yes.
Kukosekana kwa hao wachezaji ambao wanacheza katika nafasi ya ushambuliaji na kile ambacho kipindi wanacheza Simba inapoteza nafasi, lakini kipindi hiki sasa hawapo kabisa na wanakwenda katika michezo migumu. Tunajua wana mchezo dhidi ya Singida Black Stars katika ligi kuu ya NBC, wana mchezo dhidi ya TRA, lakini wana mchezo dhidi ya Pamba, na timu zote ni timu dume. Ukiangalia Pamba anashika nafasi ya 4, lakini Singida Black Stars anashika nafasi ya 9, lakini TRA yeye anashika nafasi ya 11. Unaiona wapi Simba kuwakosa washambuliaji wake muhimu? Manake watakuwepo nje wakitumikia wengine adhabu zao, lakini wengine wakitumikia utovu wa nidhamu ambao unasemwa kukosekana kwake. Unaiona wapi Simba?
Simba katika kipindi ambapo wanaweza wakawa na struggle katika eneo la ushambuliaji. Wamesajili vizuri sana eneo la kiungo, wana wachezaji bora sana tumeona, na wameshaonyesha makucha yao. Joseph Loemba, Andy Situra, lakini pia Libasse Gueye, wote katika ubora mkubwa sana. Lakini issue ya Simba ni katika eneo la ushambuliaji. Hawana mshambuliaji sasa hivi asilia, kwa sababu ukiangalia mwalimu kweli ni mshambuliaji mzuri, lakini bado nchecheme nchecheme, yani yeye mwenyewe bado hana utulivu. Yani ukiachana kwamba ripoti zinatoka kwamba kamati huenda ikamfungia kabla ya mechi zake hizo, kwa sababu alifanya mistake hiyo kubwa sana pale pale dhidi ya Andy Bikoko Dodoma pale,
Ndio. Na watu kama wamemvumilia hivi kidogo.
wamemsikilizia sikilizia kwenye dabi. Kwa hiyo huenda mkeka ukatoka akafungiwa, lakini hata kama hatafungiwa bado Simba ina uhaba katika eneo hilo la ushambuliaji. Jonathan Sowah, kwa taarifa nilizonazo chini ni kwamba tayari Simba wameshamban, ila hawataki kutangaza kwamba watu wengine faida, ila wamempiga ban, wamemfungia adhabu wakiwa katika mazungumzo naye kuweza kubaini baadhi ya mambo machache ambayo yalitokea hapo katikati. Kwa hiyo Simba katika eneo la ushambuliaji wana struggle sana kwa sasa, na ukitaka kujua hilo angalia mechi dhidi ya Dodoma Jiji, walipoteza magoli mengi sana. Chances za wazi, Joseph Loemba anapaisha, Chama yuko pale, Anicet Oura, Libasse Gueye, hao wote hawafungi, lakini wana uwezo wa kufunga. Libasse Gueye amefunga magoli mengi nje ya box, tumeona. Kwa hiyo sio garanti kwamba eti washindwe kufunga, wanaweza kufunga, inategemea game plan ya siku hiyo na inategemea pia mpinzani amekuja vipi. Kwa hiyo kuwakosa washambuliaji pia ni mistake kubwa sana, kwa sababu kila mtu amezaliwa kwa ajili ya kucheza kwenye nafasi yake. Kwa Simba nafikiri walifanya mistake kumwachia mshambuliaji wao Dese Mukwala, kumuuza huku akijua wakiamini kwamba mwalimu atakuwa bora, lakini pia Jonathan Sowah atakuwa bora.
Mukwala
Lakini kumbe Sowah yeye utovu wa nidhamu, tabia zake sio nzuri, lakini mwalimu anaonekana bado hana utulivu katika eneo la mwisho. Ni kweli anafunga leo, amecheza leo anakupa, kesho akupi, ina maana ni hana consistency bora.
leo amecheza kupi.
Kwa hiyo kwa Simba dirisha dogo walipaswa kuweza kusajili mshambuliaji mzuri sana, na walikuwa kwenye huo process ya kumpata mshambuliaji, lakini walifanya hiyo mistake wakashindwa kumpata huyo mshambuliaji ambao walikuwa wanamtaka. So nafikiri dirisha kubwa wana haja ya kuleta mshambuliaji. Kumbuka mwalimu yuko kwa mkopo, ametokea Wydad Casablanca pale. So kwa mwenendo wake kama hautakuwa mzuri, bado mpaka sasa hajaisaidia Simba hata theluthi. Simba walimsajili ili kuweza kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, lakini bado hajafanya chochote. Makosa yamekuwa mengi, utovu wa nidhamu, amecheza dakika chache zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kama inawezekana dirisha kubwa wakaachana naye wakaleta mshambuliaji mwingine, ingawa wana bwana mdogo Baraka Mwangosi ambaye alifunga pia kwenye mechi yao ile ya kombe la shirikisho la CRDB, alifunga goli dhidi ya Greenland, lakini bado ana pressure, bado hajaaminiwa, hajaanza kupewa nafasi.
Sera.
Lakini kwa sasa kipindi hiki ambapo ana struggle kina Sowah kina mwalimu, ndio muda wake yeye Baraka Mwangosi, kama atapewa nafasi kwenda kuonyesha, sababu kama ni wapishi wapo, Chama anapika, unaona Loemba anapika, Andy Situra anapika, Libasse anapika, amekosekana tu mtu wa kumpa bana, twende ukamalize.
Ndio.
Kwa Simba na struggle katika eneo la ushambuliaji, wanafunga mabao machache sana, bado washambuliaji wao hawajiamini, lakini viungo wanaweza kufunga. Ura alifunga goli mbili kwenye mechi yake dhidi ya Stade Malien, lakini pia Libasse mpaka naye ana magoli Amefunga funga hapa katikati, kwa hiyo bado ana watu wa kufunga, lakini wanamjua, lakini they must have enough good striker ambaye ana uwezo wa kupenya kwenye box la mpinzani na kufunga magoli zaidi.
Mashujaa wanamjua Libasse Gueye.
Kwa hiyo kwa Simba kwa sasa kwenye dirisha kubwa lazima focus wapate mshambuliaji.
Maana yake sasa katika michezo hii mitano ambayo ya mwezi Machi, kwa sababu ndio kuna asilimia kubwa ya kumkosa Selemani Mwalimu, unaiona ni kama Simba inaweza ikatetereka katika kuhakikisha wanajiweka imara, kwa sababu umezungumzia tukiachana na viungo ambao wakina Libasse Gueye, wakina Anicet Oura wanafunga sawa, na umesema kwamba kila mtu amezaliwa kucheza katika nafasi yake, lakini huoni kwamba inaweza ikawaletea shida Simba kuwakosa washambuliaji wake muhimu katika mbio hizi za kuelekea katika ubingwa wa NBC?
Ni kweli kwa sababu Simba tarehe 7 wanacheza na B19. Hawa jamaa wanacheza nao hapo Meja Jenerali, lakini wakitoka hapo wanamfuata Singida Black Stars kule Liti.
Ndio.
Wakitoka hiyo tarehe 11, tarehe 14 wanacheza na TRA.
TRA shakusanya ushuru.
Na TRA ni away hiyo, Arusha hiyo sasa.
Ndio.
Alafu wakitoka hapo wanacheza na Pamba Jiji, Pamba away Mwanza hiyo sio?
Wanapamba. Ndio.
Alafu baadaye wanakuja nyumbani wanacheza na TRA, itakuwa ni machi 22. Kwa hiyo ukiangalia zote ni mechi ngumu, alafu ni za away.
Mechi tafu.
Imagine unaweza kucheza na Singida Black Stars ambao Singida kukutana na Simba ni kama vile amekutana na ni kama vile fisi na nani. Unajua fisi na mbwa huaga hawakai sehemu pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo Singida Black Stars na Simba huaga hawanaga story kabisa. Yaani Singida huaga anataka kuonyesha, huwa anakaza. Yaani kama vile huaga anatumwa kwenda kukaza.
Sasa hapo na muda huo una watu wako pale muhimu
Hauna watu muhimu, huna washambuliaji. Kwa hiyo inaweza ikawaletea Simba mtihani mkubwa sana. Kama walipata mtihani mzito mbele ya wale jamaa Dodoma Jiji, wakakosa magoli, paisha sana juu, wakakosa utulivu na striker alikuwepo Selemani Mwalimu.
na striker yupo pale.
Hao wanaenda kucheza endapo kama Mwalimu atakuwa amefungiwa na kamati ya sasa 72, wanacheza na Singida kina Elvis Rupia ambayo imekuwa ikiwasumbua Simba muda mrefu. Kwa sasa ni kweli Singida wapoteza makali, baadhi ya nyota wengi wamewauza, lakini Simba kama wanakosa zile namna ya kutumia zile nafasi ambazo wanazipata, kama wanakosa clinical finish ya mshambuliaji imara, na ndio hivyo tena hawana kwa sasa, wanaweza wakastruggle sana. Unaweza ukashangaa na wao wanaanza kudemadema kwenda kutafuta ubingwa wenyewe, kwa sababu Yanga tunajua anapitia kipindi kigumu, baadhi ya nyota wameumia. Sasa unaenda kucheza wewe ili kuweza kusecure hizo points zako, kwa sababu Simba anatakiwa kupata points zake 9 ugenini. Anafanyaje ili kupata point kwa Singida? Anafanyaje kupata point kwa Pamba? Anafanyaje kupata point kwa TRA ya Arusha? Kwa yote kwa yote lazima wapambane, wajue kabisa kwamba unacheza bila striker. They must fight. Wale viungo kina Joseph Loemba wa Chochoyo. Loemba ni kiungo mzuri sana, lakini ana uchoyo mwingi sana. Akifika eneo la mwisho anapaisha, akifika eneo la mwisho hataki kufunga, akifika eneo la mwisho hataki kuonyesha. Unaona bana? Hataki kuonyesha ubora wake, anapaisha, hana utulivu na vitu kama hivyo. So kwangu nafikiri Simba wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwa makini na nafasi ambazo wanazitumia, unless otherwise watajutia mara ya 5 mfululizo ubingwa atakuwa anausikiliza kwa tochi.
Na miongoni mwa vitu ambavyo hata wenyewe wana Simba vinawashtua katika mwezi huu Machi, wanacheza na timu ambazo kiuhalisia ni timu dume kwa sasa hivi katika nchi yetu, japokuwa baadhi ya matukio yao yamekuwa si mazuri, lakini wanapocheza na Simba inakuwa ni wanasema ni kama vita vile vya mwituni. Pamba nafasi ya 4 sio masihara kuwepo pale, manake ana ubora ule ambao anatakiwa mtu yote ambaye mpaka unakuwa katika nafasi ya 4, manake una ubora ambao umeonesha watu, ndio maana ukakuwepo pale. Ni kitu gani ambacho unahisi mwalimu Steve Barker labda akifanye kurahisisha pindi atakapowakosa hawa, mwalimu akakosekana kabisa, kwa sababu ndio striker aliyebakia anayemtumainia ndani ya kikosi chake? Ni kitu gani ambacho unaona kabisa kinaweza kikawasaidia kuwaleta katika game?
Kwanza kitakachomsaidia, yani anachopaswa kufanya ni rotation, lazima itahusika. Huwezi kutumia wachezaji kwenye dabi mechi ngumu kama ile alafu ukashindwa kumpa nafasi Morris Abraham. Mimi nilitegemea Morris Abraham ile mechi acheze. Chama kuna muda alikuwa anahitajika kupumzika, Morris Abraham kuingia kwenda kuonyesha ubora wake. So hii mechi Joseph Loemba anaweza akacheza na Kagoma, lakini ndio muda kina Semfuko Charles Daudi nao kuanza kuonyesha. Ndio muda pia kina David Kameta Duchu kuanza kuaminiwa, kuanza kuonyesha. Kwa sababu nafikiri kwa sasa Simba wanapata muda mzuri tofauti na Yanga. Unajua Yanga anacheza kesho, Simba anacheza hadi tarehe 11.
Mechi ya ligi. Sababu ile mechi ya hawa jamaa B19, hawa B19 hawa wanaweza wakapanga kina Chasambi, wala wakajipangia kina Mangosi na wakawafunga tu.
B19.
Hakuna haja ya kuwatumia wengine hawa wachezaji wakubwa. Hawa wanaweza wakawatumia kama sehemu ya kufanya recovery kwa sababu wampata muda wa kupumzika leo na kesho na kesho kutwa kuna muda mzuri sana. So kwangu nafikiri Steven Barker anachopaswa kufanya kwanza kuambia wachezaji wake, we must use these places au chances ambazo anazipata. Yaani kila nafasi moja anayoitengeneza anapaswa kuitumia. Lakini pia lazima aongee na wachezaji wake. Usipige pasi nyingi ambazo hazina faida. Piga pasi moja, mbili, tatu, piga shuti nje ya 18, jaribu fanya unavyoweza kupata matokeo. Na siku zote wanasema timu yoyote ambayo inahitaji kushindania ubingwa haipaswi kucheza kikawaida kawaida. Inapaswa kushinda kila mechi, inapaswa kuonyesha kweli inautaka mchezo. Wewe angalia Wolverhampton Wanderers, Mbweha yuko kwenye mkazo wa kushuka daraja. Jana ampata pointi zake 16. Ana mkakati wa kushinda mechi 5 mfululizo. Kamzuia Arsenal, anashinda kila siku. Kwa nini? Winning mentality, kwamba nataka nishinde na mumudu huyu na muweza huyu. Simba ameshapoteza ubingwa mara 4 mfululizo. Hapaswi kupoteza msimu huu kwa sababu ana kila nia, kila uwezo kufanya lolote. Na nilichokiona kwa Simba sasa hivi umoja wa viongozi umerejea. Sasa hivi wanashirikiana. Hata juzi walikuwa na fight pale uwanjani, vurugu mechi. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wanapaswa kuambukizwa ile roho ya upambanaji, roho ya ukatili. Hawapaswi kuwa binadamu sasa hivi wa kawaida.
Ndio.
Kila nafasi unayoipata hakikisha inazaa goli. Kama unaweza ukatengeneza penalti, tengeneza ufunge. Kama unapata clear chance, funga, acha kuremba remba mwandiko, kwa sababu mwisho wa siku hizo nafasi baadaye haziji. Maji jua likianza kuzama pale ndio unaanza kuzitafuta hizo nafasi, utazipata vipi? So Simba kumfunga Pamba Jiji ni kitu ambacho kinawezekana, ingawa Pamba Jiji pia wana wachezaji wazuri sana. Azam wanatoka na sare pale. Tena Azam hadi walijifunga. Ni wana wachezaji wengi wa kigeni ambao wana uwezo, wana talanta kubwa sana. Lakini Simba ambaye inataka jambo lake haiwezi kushindwa kumfunga Pamba. Simba ambaye inataka jambo lake haiwezi kuacha kumfunga Singida. Simba ambaye inataka jambo lake haishindwi kumfunga TRA. Lakini the issue is commitment, kwamba tunataka tu achieve kitu fulani. Mechi 3, pointi zetu 9, tutie kibindoni alafu tusikilizie yule jamaa anafanya nini. Wanaweza wakaamua na wakafanya lolote, lakini lazima kila mchezaji apewe nafasi. Mfano mtu kama Morris, tulikuwa tunajua ndo future ya Simba, na alikuwa anajua ndo future ya timu ya taifa.
Ndio.
Morris hajacheza, mara ya mwisho umemuona lini? Haumwi. Lakini Loemba amefika pale, Chama amefika pale, Chama uwezo ukampa mechi. Chama amecheza back to back mechi zote ngumu. Bado nataka umpe tena mechi. Mfano mechi ya Singida Black Stars, unaweza ukamchezesha Chama kidogo alafu Morris akacheza kazima kabisa. Kwa nini? Kwa sababu usipoteze ile talanta. Ile talanta ndio ya mzao pekee. Chama atamaliza muda wake ataondoka. Sasa leo kama utakuwa unampa tu Chama nafasi na bado hakuofi kile ambacho unakihitaji, Simba sio timu ya kusema tunamhitaji zaidi Chama kwa sababu anatuliza pressure ya timu, anapiga pasi za mwisho na nini. Simba ni timu ambayo haihitajiki kutulizwa sasa hivi. Ni timu ambayo inatakiwa kuondoka. Sasa lazima Morris aanze kupewa kipande acheze. Sababu asipopewa nafasi unashusha morali yake, unashusha kiwango chake na mwisho wa siku anapotea kwenye ramani. So lazima kocha aanze kufanya maingizo, kurejesha baadhi ya wachezaji ambao hawajapata nafasi kwenye dabi ili waweze kumaintain na kupata matokeo katika mechi zao. Lakini naiona Simba huenda akaenda kuokota pointi zake za kutosha pale kwenye mechi zinazofuata ya Singida, ya TRA, lakini pia ya Pamba, na anakuja kucheza na Pamba pia tarehe 22 hapa Dar es Salaam.
Ni kabla tujaondoka, wana JM News TV, waambie neno moja katika soka la Tanzania, asasa katika hivi vilabu vikuu, manake dabi imemalizika.
Ndio.
Waambie walau neno moja. Wewe najua ulikuwepo pale Zanzibar, uliviona vingi vingi sana, unavyo vya kuachia katika dabi ambayo uliona.
Kwanza waamuzi waache ubabaishaji.
Ndio.
Rais wa TFF Wallace Karia alisema atawashtaki, atawafungulia mashtaka. Nafikiri aanze na Kasim Mpanga aliowanyima Simba goli. Lakini pia ili tuweze kuona ligi bora, kila mmoja afanye majukumu yake. TFF afanye majukumu yao, bodi ya ligi wafanye majukumu yao, na vilabu pia vifanye majukumu yao. Tutaona ligi bora.
Shukrani sana.
Endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Bana, hapa ni JM News na unapata taarifa za kutosha. Asante.
Asante pia.